Tuone Sebu anakwenda kuvaa viatu vya mlinda mlango kwa ukubwa kiasi gani mbele ya Yannick Bangala. Nafasi ya kwanza anaandika bao. Super, super. Inawezekana pia ni ameenjoy Sebunio. Jasidu Gapel Moloko mbele ya Sebu, Sebu Moloko. Penalty ya pili wanafunga Young Africans za mguu. Sebu penalti ya tatu hii hajatingishika bila tatizo. Kalala Fisto Mayele, Predator Mayele au Rangers Club sasa hivi ni miongoni mwa wapiga penalty za mashaka. Sasa ni Saido Ntibazonkiza mbele ya Sebu Saido, Father Bujumbura. Saido Ntibazonkiza tupa mbali mlinda mlango Sebu. Sebunio ameshindwa kufua dafu. Tizame Juma Shaban kama atafanya kama alivyofanya kabla ya dakika 90 kamilika. Juma Shaban kama baiskeli, akikosa kazi iendelee. Penalti ngumu zinapigwa, ni ngumu kama kahawa Arabica ambayo inapatikana sana Tanzania, mlima Kilimanjaro kule. Kwenda sasa kwenye wale ambao hawako kwenye mpangilio, mwalimu ananyanyua yote, anakwenda kupiga Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Fantastic. Penalty kali, penalty ya sita imepungua sasa, na hata kutabasama na tabasama, piga mbali engo ya juu. Mwangalie Djigui Diarra, yeye ndo ambaye anakwenda kupiga penalty dhidi ya Sebu. Djigui Diarra ametupa nje. Hizi ni nyakati ambazo zina pressure kubwa. Djigui Diarra ameachia bunduki kali, kama ungekuwa kwenye Dickson Job. Hatua ya kwanza, ya pili, Dickson Job. Simple like that. Nusu finali. Penalty makini apigwa na Dickson Job. Kwa magumu mbele ya timu kubwa kama hivi. Juma Mahadhi. Juma Katana Djigui Diarra. Young Africans to the semi mpaka wachezaji Djigui Diarra. Hapa ndiko ambako alisoma vizuri alama za nyakati kwenye miguu ya Juma Mahadhi. Finals! Finally! Anafanya mguso wa dhahabu Djigui Diarra. Nani kaona? Kuona kinachofanywa na Djigui Diarra. Benchi zima la Young Africans limesimama na bebwa mlinda mlango wa kimataifa wa Mali na Bakari Nondo Mwamnyeto kampisha kwenye kuto kutabirika na hatimaye kafuta Juma.